Tuko jijini Johannesburg na tumeanza kuzungumza kuhusiana na masuala ya mpira na kama ulivyosikia kuhusiana na Simba na Yanga, lakini Orlando Pirates, Kaizer Chiefs kwa hapa Afrika Kusini. Hawa ni Watanzania wanaoishi hapa. Mpira ni kama sehemu ya starehe, lakini wako hapa kutafuta maisha. Mimi sasa hivi nilikuwa nataka kujua kuhusiana na maisha, labda mmetoka mmekuja kutafuta maisha hapa na kuishi ugenini ni shida. Hata mimi nimewahi kufanya kazi nje ya Tanzania, hapa Afrika Kusini, Nairobi, lakini nikawa naona kuna ugumu sana kwa maana labda ya utamaduni na mazoea. Nyinyi mnaoishi hapa labda maisha yakoje? Kwa sababu mnaishi na watu wa mataifa tofauti tofauti. Nini ambacho mnakipata tofauti na nyumbani, na kwa nini unaweza kusema kwa nini msirudi nyumbani, mmeendelea kubaki hapa? Labda mmezoea kipi, nini mnakosa na nini kinawabugudhi? Labda nikianza na wewe.
Kwa kweli wanasema mkataa kwao mtumwa, lakini si kuamua kutoka katika nchi yetu na kuja katika nchi ya South Africa ni kutafuta, na wanasema mguu ambao umetoka umebarikiwa. Kwa kweli tumekuja kutafuta na Mungu akipenda tutarudi. Hatukuja kuishi huko eti forever, hapana. Kama miaka mitatu minne mambo yakiwa mazuri tunaweza tukarejea nyumbani. Na nchi hii tunaipendelea kivipi? Ni kusema kwamba 100 ya hapa rendi 100 kwa pesa ya nyumbani kama 15,000. Mesha.
Sasa hivi nafikiri imekuwa 18,000.
Ushaona, kama rendi 100 na mtu ambaye ana kazi ya kawaida anza kupata hata 150 kwa siku aidha 100. Sasa kwa maisha ya Tanzania, kazi ndogo, ima kazi za chini chini, kazi ya machinga tofauti, kupata 15,000 ima 20,000 kwa siku, yani ni vigumu sana. Kwa kweli kwa hapa tunapendelea tuishi kwa kutafuta ili hii thamani ya pesa, tukipata pesa kidogo tuamue turudi nyumbani alafu tufanye miradi yetu. Lakini kusema kwamba tuna maisha mazuri, hapana. Kwa sababu kwanza renti inatuumiza sana. Renti ni kusema kwamba unaweza kuishi katika chumba kimoja ambacho hakuna tabaraza. Chumba kimoja unakuta una kodi kama 3,000 renti. Sasa 3,000 renti ni kama 600,000 pesa nyumbani. Na unakuta una kazi ya kawaida. Ndio maana maisha yetu tunaamua tunashare na wengine. Aidha mtu anaishi peke yake, lakini yule ambaye anaishi peke yake hawezi akasonga kimaisha vizuri. Na ndio maana wengine ambao wenye akili tunaamua tunashare watu watatu, inakuwa bukubuku aidha 800 800. Lakini kuhusu mambo ya renti nini ni hatari sana. Maisha sio mazuri hata kidogo.
Wanasema mgaagana upwa hali wali mkavu, kwa sababu wanasema mtembea bure si sawa na mkaa bure. Labda changamoto ni nini? Mimi nataka niende hapo kwa Konde Boy.
Unajua changamoto kubwa hapa South Africa, kwanza tunaishi kwa hope. Umeona? Kwa sababu siku zote kwanza mtu anayetoka tofauti, kwanza ulipozaliwa sio sehemu unayotafutia. Umeona? Kitu cha kwanza hicho. Cha pili hapa kwanza, kwa kifupi, unaweza ukapata kwa siku randi 200. Unaona? Ukiweka kwa mwezi ni hata kunyoa.
Kwa kazi ipi?
Kwa mfano mimi kazi yangu ni baki hilo hapo, hilo naendesha baki mizigo.
Baki ni gari la mizigo. Kule kwetu tunaita kirikuu.
Hapa sisi tunaita baki for hire. Sasa mimi natumia baki for hire. Kwa hiyo kwa siku naweza kupata 200, 300. Unaona? Kitu kinachoua kama alivyoongea huyu mdogo wangu awali ni mambo ya renti. Kwa sababu mimi naishi na mke na watoto wawili
Wote wako hapa hapa.
hapa hapa, nalipa wa Tanzania.
Ni Watanzania na
Nalipa kwa mwezi randi 3,500. Kipiga hesabu umesema randi 218,000 ni bei gani? Umeona, bado mtoto anasoma shule kwa mwezi ni 850. Kila mwezi hapa unatakiwa ulipe. Umeona? Kwa hiyo sasa hapa unajikuta kwamba maisha yanakuwa hapo juu tofauti na Bongo. Lakini sasa Bongo maisha yapo juu afu mzunguko wa hela ni mdogo. Hapa mzunguko ni mkubwa tofauti na Bongo, lakini maisha yanakuwa yapo juu. Umeona? Lakini kwa hiyo hapa kama ukipata 200 kwa siku ukiweka kwa mwezi ni 6,000. Kwa hiyo sasa unaweza ukakaa hapa miaka yako mitatu ukienda nyumbani, umeona? Sio kwamba hapa watu wengi unaona wanarudi nyumbani wanaona kajenga nyumba, sio kwamba eti kaokota hela huko. Amejinyima.
amepambana.
Amepambana kwa kifupi, umeona? Kwa hiyo hapa sio hela kwamba nataka kuambia watu wetu wanaishi Tanzania kwamba South Africa sio sehemu mbaya au watu wanavyodhani kwamba labda wako na mauaji au nini, kutokana na kile na mtu, unaona? Kwa mfano sisi tunafanya kazi za halali. Umeona? Kuna wengine wanakuja labda anataka afanye michomoko, aibe. Umeona? Alafu kwa sababu maisha tunaishi huku sisi Orange Grove tofauti na town. Umeona?
Sisi huku tunaishi kama tupo nyumbani. Sisi hapa tunacheza mpira kila Jumapili.
Tunacheza na nani?
Tunakutana sio wenyewe kwa wenyewe, tuna timu yetu. Kwa sometimes tunacheza na nchi kutoka Malawi, nchi kutoka Zimbabwe, nchi kutoka Nigeria. Umeona tunacheza mechi. Unaona kama sisi watu wazima, lakini bado mpira tunakumbushia. Si unajua maji asai baridi.
Labda sasa changamoto ni nini ukisema unatofautisha kidogo na nyumbani, kwa sababu huku ni ugenini? Changamoto kubwa za huku ni nini?
Kwenye upande wa ugumu wa maisha, mimi naona huku kidogo afadhali, kwa sababu mtu unaamka asubuhi unajua unaenda sehemu fulani kutafuta riziki. Tofauti na nyumbani, vijana wengine Tanzania, mtu anaamka anapiga tu misele, anasubiri ugali wa bure kwa baba na mama, kulala bure, kodi shikamo. Lakini huku unakuwa kichwa chako muda mwingi una focus ili utafute kidogo kitu upate chakula na kingine uweke mwenyewe akiba yako na ulipe kodi.
Wewe labda huku unafanya kazi gani?
Mimi hapa nipo kwenye back for hire.
Ile ile kilikuu kubwa kubwa.
Kilikuwa tupo katika kazi za kuhamisha hamisha watu na kubeba mizigo.
Okay, nafikiri ni jambo zuri sana. Bado mimi naendelea kusema kwa watu ambao wanajaribu kutafuta nje ya nyumbani, niseme ninawaheshimu sana kwa sababu mnakuwa mbali na nyumbani. Labda bro, wewe pia nini labda unaweza ukatuelezea kuhusiana na maisha mbali na nyumbani kwenye nchi ya watu, lakini unaweza kuishi ikafika siku nyingine na nyingine tena. Labda nini ambacho unakumbana nacho katika maisha ya kila siku kama changamoto, ugumu ule unakufanya ukubungua akili yako ili uweze kupambana vizuri?
Changamoto
Sauti kidogo.
kama katika nchi hii hapa yani. Kwanza tofauti kabisa na nyumbani. Sisi kila siku polisi, unajua zile. Ya, kuna, yani ukitembea kwa mguu labda mwendo wa dakika kama 5 au 10, lazima ukutane na polisi wakusimamishe, ya wakuulizie bwana vipi? Unafanya nini hapa au una mpango gani? Unajua ile kwa sababu uko kwenye nchi ya watu. Ya, kwa hiyo ya unaelezea of course nini unafanya, unaweza kaonyesha passport pale. Ya. Kama passport yako iko vizuri wanakuacha, lakini kama passport yako inakuwa iko tofauti kidogo, isha expire, wanakudandia, unaona.
Wanakudandia.
Yeah.
Na ugumu wa maisha labda wa mtaani.
Ugumu wa maisha sio mgumu sana, siwezi kufananisha na nyumbani, unajua. Ya, nyumbani, kila kwa mimi naelewa nyumbani na maisha yangu ambayo naishi hapa tofauti. Maisha ya nyumbani magumu sana.
Wewe uko muda gani?
Na miaka miwili unaenda watatu.
Na kabla ya hapo ukiwa nyumbani ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa naendesha bodaboda.
Ulikuwa unapiga bodaboda yako.
Ya, nilikuwa naendesha bodaboda.
Lakini ulipofika huko tena hamna bodaboda.
Nilipofika huku hakuna bodaboda. Yaani huku kama unavyoona tunaendesha hizo kilikuu ambazo za kibongo tunaita kilikuu, ya. Tunaendesha hizo hapo, tofauti yake kwenye hela, unaona. Unaweza ukaenda ukafanya kazi, mtu akakuchukua akakupeleka labda kilomita kama 15 hivi, akakupa labda randi 1000.
Mimi unajua kwa Watanzania kule nyumbani ukizungumza bila kusema kitu chochote kuhusiana na xenophobia unaweza wakashangaa. Na unajua wakati haya matatizo ya xenophobia yanatokea kule nyumbani, hata mimi wakati nataka kuja huku mtoto wangu mdogo anasoma darasa la kwanza, nikamwambia naenda South Africa kidogo kikazi, akaniambia ukuona kwenye TV, mtoto wa mwaka mmoja anajua kwamba huku kuna matatizo ya xenophobia na anaona huku, na nafikiri hata mimi nimekaa na nyinyi hivi watu wakiona wanahisi labda kama mmejificha sasa hivi labda chini, hata mtembei barabarani. Labda wakati wa kile kipindi cha matatizo ya xenophobia hali ilikuwaje? Labda Watanzania wasikie au waone wenyewe mlikuwa mnaishije, wasikie kutoka kwenu.
Unajua xenophobia kwa sababu ilifanyika upande hapa Joburg, ilifanyika upande wa City pale Joburg mjini pale ndio ilikuwa inafanyika. Kwa haya maeneo ya Orange Grove ilikuwa kwamba hawajaweza kutufikia sisi huku kwa sababu tuna security ambayo inajitegemea ya hawa wazungu ambao wanaishi maeneo haya, umeona. Kwa hiyo ambao ilikuwa ina matatizo ni upande wa town kule ndio alikuwa anafanyika hayo matukio, na vile vile baadhi ya Watanzania ambao walikuwa kule town ndio kama hivyo walikuwa wanajificha, wengine wanatoka nje. Lakini sisi Watanzania kwa hapa South Africa tuna ile heshima tofauti na wa Nigeria, wa Congo, umeona. Tuna ile heshima kwa kutegemeana, tuliwasaidia katika ukoloni. Kwa hiyo nadhani kwamba baadhi ya vitu wanakuwa wana kama kututetea fulani hivyo, wakiona Watanzania kwamba hawana matatizo Hawana matatizo yoyote.
Kwa hiyo hakuna Mtanzania alipata matatizo.
Nadhani sidhani, sijasikia kama kuna Watanzania baadhi walipata matatizo, lakini force sana ilikuwa na force kwa Nigeria, Wakongomani, baadhi ya Wazimbabwe, umeona.
Na hawa hasira yao hasa paka wanaamua kufanya vile, labda wakaona Watanzania hawahusiki, ni nini kinachowakera?
Nadhani kwamba source yao kubwa sana ilikuwa ni wanadai kwamba tunawachukulia sisi wageni, tunawachukulia kazi zao. Umeona? Kutegemeana kama hivi kunyoa, maana South Africa huwezi kumweka kwamba anyoe hapo achukue landi 20 20, landi 50. Umeona? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani yeye anataka afanye kazi ndani ya masaa 8 awe ametoka yuko nyumbani ametulia. Yeye ni starehe, umeona. Sasa sisi wageni tunavyoingia huku kama Watanzania tunakuwa tunapambana, umeona eh.
Sasa kama hivyo unanyoa, labda unaweza kuwa umechukua kazi ya South Africa kweli?
Sidhani, kutegemeana hao mabwana wenyewe, kwa sababu hata sisi kabla hatujaingia hapa nilimfanyia mmoja South Africa interview, akasema kwamba tumewasaidia sana kwa sababu hata hizi kati hizi walikuwa hawajui jinsi ya kukata. Kwa hiyo yani walimuona kwamba ni walifurahi sana baadhi ya wa South Africa kwamba kuingia na kuwasaidia kuwa wananyoa, umeona eh.
Labda na upande wa Konde Gang hapa. Pamoja na wote nyinyi mnaendesha hizi gari mnazihitaji?
Baki for hire.
Back for hire.
Yeah.
Okay, kule nyumbani Kirikuu.
Kilikuu ya.
Na wewe pia ni Kirikuu huko.
Yeah.
Hizi kazi nyinyi mnapokuwa mnafanya kule, mna wenyeji pia ni kazi ambazo wanazifanya nafikiri.
Hapana, hapana. Hizi kazi wengi wao asilimia kubwa ni Watanzania, Warundi, wa Zimbabwe. Ndio wanafanya kazi. Yaani kwa kifupi nchi hii hapa South Africa kazi ya kujiajiri wenyewe hawafanyi. Wenyewe kutokana na mzungu alivyowatawala aliwafunga macho. Unajua sisi tulijitawala mapema. Umeona? Kwa hiyo sisi tulitawala afu kawa kwamba kampuni sio nyingi. Kwa hiyo hapa South Africa kampuni nyingi, unaweza ukashuka tu hapo kauna kampuni, yani kampuni nyingi. Kwa hiyo wengi wao wenyewe wanafanya kazi za kampuni.
Kuajiriwa.
Za kuajiriwa. Kwa hiyo sasa sisi wageni hatufanyi kazi za kuajiriwa, tunajiajiri wenyewe. Kwa hiyo sometimes unaweza kaona mtu wewe unaishi vipi kwa hii nini, unaona? Kwa hiyo anaona watoto wanaenda shule, wanakula, wanafanya. Kwa hiyo sometimes wanaona kama jealousy fulani. Kwa mfano kama xenophobia ni wizi kwa kifupi. Wanaweza kaingia kwenye shop lako, watu wakaingia wakaiba. Kwa mfano kama xenophobia hivi sasa ilikuwa kwamba waliingia usiku jipi, kwa sehemu moja taona panaita jipi. Sasa jipi kuna watu wana magari na wakimbizi na Wahindi. Kwa hiyo wakaingia wakapiga moto gari, wanapiga moto gari hata gari zaidi hata 100 zimeungua.
Zikaungua.
Wengine wanakuja na masamtela, kwa mfano kama umefunga geti, wanakuja na chain wanafunga kwenye ile geti,
Wanang'oa lege.
wakiingia sasa wanachukua vitu, wanapakia, wamekuja na matraki na kila kitu. Wanafanya kazi usiku. Yaani jipi wewe sasa mimi unaweza ukalia kwa sababu kuna baadhi wengine watu wamekufa kwa pressure.
Sasa na nyinyi mfano kazi yenu hii ya Kirikuu mnapita huku na kule, labda kazi zilazimika kusimama.
Zilisimama. Kuna baadhi ya maeneo tulikuwa hatuwezi kwenda, kwa mfano town hauwezi kwenda location. Location ni sehemu anaishi wao. Unaona? Kwa hiyo location ni sehemu anaishi wao.
Inaitwa location.
Kwa mfano kuna Alexander, Tembisa, Soweto, umeona? Maeneo ya Julius, umeona? Kwa sababu sisi hapa tunapokaa sisi hapa tunakaa panaitwa Orange Grove, Houghton. Kwa mfano Mandela, ukienda na hii barabara, nyumba ya Mandela ipo chini tu hapo. Kwa hiyo sisi huku tunakaa na wazungu. Kwa mfano kwa maeneo ya town, wazungu walikimbia. Unajua wazungu hawapendi watu weusi, kukaa na watu weusi. Mkiwa wengi wanahama. Umeona? Kwa mfano sisi maeneo yetu hapa asilimia kubwa ni wazungu. Kwa hiyo hapa kwanza hawezi kufika. Unaona, wakijaribu kuja wanaishia chini Bramley kwa sababu ukienda na hii barabara inaitwa Loose Border. Umeona? Ukienda moja kwa moja unakutana kuna location kubwa inaitwa Alexander. Hiyo ni location kubwa sana, kuna umafia mwingi. Kwa hiyo wanakuwa hawafiki, walijaribu kuja lakini walishia chini kule.
Nani aliwazuia?
Walizuiliwa na polisi, jeshi la polisi liliwazuia kule chini. Kwa hiyo unaona walikuwa na nia yao wanataka wapande huku juu. Kwa hiyo sisi wenyewe tulipewa taarifa, baadhi wa kwanza tulijifungia makwetu, tulishindwa kuja. Umeona?
Baada ya kupata taarifa kwamba watakuja.
Wanakuja lakini hawakufika, waliwazuiwa chini.
Mzee ulikuwa wapi ulivyosikia bana wanakuja?
Taarifa ukipata kama hiyo mtu unakuwa unajiami. Ukishasikia taarifa basi usisubiri mpaka balaa likukute. Kwa hiyo unajifungia tu ndani, unasubiri siku inayofuata unakuja Tena kijiweni kwako. Yeah.
Na unaweza kusema ndio maisha ya ugenini. Mzee, una kitu kidogo sikuwa nimekusikia, labda ndio.
Yeah, mimi nitaka kuongelezea tu swala la xenophobia. Kwa sababu xenophobia ukiangalia hali halisi ya South Africa ina maana wageni wengi hasa sisi ambao tunaitwa foreigner, yani tume take over. Kwa sababu gani? Ukiangalia kwenye upande wa usafiri hizi traki kubwa hizi utakuta asilimia kubwa, yani 9% au 8% unakuta ni wageni. Unakuta wale watu wanalalamika sana kuhusu kazi zao, tumewachukulia wana haki ya kulalamika. Kwa sababu gani? Ukiangalia asilimia kubwa ni Wazimbabwe ndio wamejaa katika zile kazi. Unasikia? Na vile vile ukiangalia hali halisi ya hata kibiashara, lifestyle, jinsi ya yani naweza kuelezea, yani kumosha, kuharibu. Wageni tunaharibu sana nchi.
Mnaharibu kwa kufanyaje?
Mambo mengi sana ambayo yanatendeka ambapo hata kwa upande wa Tanzania huwezi kufanya mambo kama hayo. Unaona? Kwa sababu tumewa spoiling hao watu hapa.
Kwa kufanya nini sasa? Kwa kufanya kazi labda, kwa sababu kama hapo ukiangalia wote hapo tumeangalia huyu ananyoa, huyu yuko kwenye kilikuu chake, huyu ana kazi nyingine, unaharibu vipi?
Tunaposema kuharibu, tunaangalia mfumo mzima wa maisha tunaoishi hapa. Wageni wengi wanaishi, yani tunaishi kama hakuna kesho. Unaona? Kutokana na kazi nyingi wanafanya watu hapa ni kazi ambazo haziendani kwa mujibu wa sheria ya nchi, lakini watu hapo wanazifanya. Ukisikia kana kwamba wanalalamika kuhusu wa Nigeria, wa Nigeria wanaharibu sana nchi hapa. Wana haki ya kulalamika. Unaona bwana? Kwa hiyo kuna mambo mengi sana watu tumeingizia mambo ambayo hayapo kutokana na mfumo wao. Na ndio maana wanalalamika sana.
Lakini kuna wanaotakiwa kulinda sheria ni jeshi la polisi, sio sheria mkononi.
Yeah, nakubaliana na hilo, lakini polisi vile vile kutokana na jinsi unavyoelezea ya inaendana. Lakini sisi ndio ambao tunao wa involve wa polisi.
Kwa hiyo unaweza kusema labda kuna pati ya wageni kidogo na yenyewe ndio inaleta shida, lakini sio Watanzania.
Si wa Tanzania, mataifa kibao tu hapa wanaleta matatizo.
Labda inawezekana wenyewe ndio maana Watanzania hawakuwafanyia kitu chochote kibaya
Watanzania vile vile kuna action iliyowahi kutokea hapo Pretoria. Kuna baadhi ya Watanzania walifanyiziwa baadhi ya mambo fulani. Walipigwa, wengine wakaumizwa, wakaenda kulazwa mahospitali.
wakati wa xenophobia.
Xenophobia.
Xenophobia ilikuwa hadi nje ya Johannesburg.
Xenophobia ilikuwa ndani ya Johannesburg na Pretoria pia. Kwa sababu kule ilisemekana kwamba kuna Mtanzania alikuwa anaenda kufanya biashara. Ile biashara wenyewe wanachukulia kwamba ni madawa ya kulevya. Unaona bwana? Kwa hiyo wale taxi rank walivyomuona yule mtu ndio wakawa wameshamjua kwamba bwana anauza vile vitu. Unaona bwana? Ndio ikawa imetokea hiyo
Wakapata yale matatizo.
matatizo yale.
Safi sana, mimi nafikiri kunaweza kuwa kuna mengi ya kuzungumza. Tunaweza tukapata nafasi nyingine tena ya kuja wakati mwingine kuzungumza na hawa ndugu zetu. Kikubwa ambacho naweza kusema kwamba wapo huku wanatafuta maisha na mmesikia ambacho wamekizungumzia kuhusiana na xenophobia. Kwa wale ambao mlikuwa mkipata wasiwasi na kutojua nini kinachoendelea, labda mambo yakizungumzwa mitandaoni bila kuwa na uhakika, hawa waliokuwa wanazungumza ni wenyewe wanaoishi hapa jijini Johannesburg, wanaoyajua maisha ya hapa Johannesburg, wanaoamka kila siku kwenda kazini hapa jijini Johannesburg. Tuliyosikia ndio yalikuwa yakitokea hapa. Huenda tukapata nafasi ya kuzungumza na wengine kama ambavyo katika mahojiano yetu umesikia. Bado tunaendelea kubaki hapa jijini Johannesburg. Nikiwa na mwenzangu nyuma ya kamera Hilal Daud Mweshemi, mimi ni Saleh Ali Jembe kutoka Johannesburg.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.